Bana, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV pamoja na King Paul TV. Ndani mbele yako unaona na King wa na New Schools bwana, tumepata bahati ya kupiga naye story kabla hata ya performance. Brother Lody Music, mambo vipi boss?
Fresh kabisa kaka.
Habari za michakato na harakati?
Salama kabisa.
Lody Music ni moja kati ya wasanii ambao wamepewa heshima kubwa sana na Harmonize mpaka mtu akapisha kabisa kiti na kukupa kwanza kabisa ile feeling, ulijisikiaje?
Yeah, ni kitu kikubwa. Nimefurahi, nimemshukuru kwa sababu niliposti na nikamshukuru. Mimi nimefurahi sana. Yaani kwa msanii kueleza hisia zake za mziki kwa msanii mwenzake, wewe mwenyewe unajua ni kipengele sana. Lakini mpaka mtu anaongea hivyo, mimi namshukuru, nafurahi, kafanya kitu kikubwa. Hususan kafanya pia hata niongeze watu pia, watu wamenisikia. Yeah.
Okay, moja kati ya kauli ambazo ulizizungumza baada ya kupewa kiti ni kwamba kunaweza kuwa na watu wengi wakapiga nyimbo nyingi, wewe yako moja tu ukamaliza show. Unadhani ile kauli ilikupa ujasiri baada ya Harmonize kutamka wazi kwamba ni moja kati ya mashabiki zako?
Hapana, kutokana na the way navyo perform nyimbo yangu, lakini na the way watu wanavyoijua nyimbo yangu, watu wanavyoipenda nyimbo yangu, hiyo ilinipa confidence hiyo. Sio kwa sababu Harmonize ndo kandamulisha pale. Nyimbo yangu imekuwa kipenzi cha watu, watu wanaipenda sana nyimbo yangu. Kwa hiyo nilikuwa na haki zote za kusema vile. Na show nyingi sana mimi nimekuwa nikiperform nyimbo moja tu, watu wanasema rudia rudia ya. Kwa hiyo hiyo ndo inanipa mimi courage na confidence ya mimi kusema vile ile siku. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekaa sana kwenye ile ngoma ni hisia, na wanasema asilimia kubwa ya wasanii wanaoimba kitu kwa hisia toka moyoni huwa kinaenda. Lody Music ni moja kati ya watu ambao ile ngoma imeenda sana. Unadhani ina some reflection katika maisha yako moja kwa moja pia?
Nyimbo mimi naiheshimu sana mpaka kesho ile nyimbo. Kwa sababu ni nyimbo kubwa, ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri, ni nyimbo ambayo ilitumia muda mrefu mpaka kutoka. Yaani watu wasione tu kwamba ni nyimbo imekuwa kali, lakini hata kuitengeneza ilitumia muda mrefu sana. Ilikaa sana bench. Yeah, ni nyimbo kubwa sana, ni nyimbo ambayo nimekuwa na ki appreciate kila siku. Of course.
Kweli kwamba yaliyoimbwa mle ndani inaenda ikawa ni sehemu ya unayoyapitia pia kwenye maisha?
Hapana. Hapana, na nishazungumzia sana hilo swala. Mi unyama tu, ni nyimbo ambayo nimezungumzia kwa vijana wenzangu kwamba ukiachwa kubali. Yeah, na vijana wenzangu naona wameitikia
Ni kweli wanaacha.
na wanakubali.
Vipi tuna bebe, unaona uko peke yako hapa, vipi tumekuja naye?
A secret hiyo ndugu yangu.
Ladha napita sana kwenye comments zako, bebe zi nyingi sana pale kwamba hujaona yeyote.
Sasa sina huo kwa uchaguzi wangu mimi. Aidha nitakubali au nini. Mimi mashabiki zangu sana wengi kusema kweli wanatoa kike. Lakini pia kwenye uchaguzi wa hivyo vitu inabidi uangalie, kwa sababu sasa hivi kuna nyie ambao kama hivi mnakuja kunihoji leo utafurahia, kesho utakuja kunihoji na majonzi na nitatrend kwa sababu ya majonzi.
Utakubali kama ngoma inavyosema.
Kukubali nategemea sana unakubali vipi. Ndio maana sitaki ile niweke mambo yangu, kwa sababu ya mambo pia ukiyaweka hivi ndio watu wanakufuatilia na watu wanaongoza kuharibu, sio wanakupongeza, wanaharibu. Yeah.
Na vipi kwa maandalizi ya show ya leo?
Nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu, afya yangu iko vizuri. Tusubirie tu kwenda kuua hapo kati. Yeah.
Yes, tumalizie na hii kwamba ilikuwaje namna ambavyo approach ilikuwa kukupata mpaka kukubali kusign leo, lakini pia moja kati ya maswali ambayo pia natamani sana wazungumzie, kuna tetesi kwamba Lody Music tangu atusue bwana shule pembeni, vipi lina ukweli gani? Tukianza na la kwanza, namna ambavyo ilikuwa kupatana na Harmonize.
Harmonize alinicheki, not Harmonize, uongozi wa Harmonize ulinicheki, tukaongea, tukapatana, kwa sababu nilikuwa sina ratiba yoyote siku ya leo. Wiki hii pia nilikuwa sina ratiba. Kwa hiyo tukapatana. Lakini pia kuhusiana na mambo ya shule, mimi naendelea na shule kabisa.
Okay, sawa. Lody Music, kwa kuongezea kidogo nataka kuuliza kitu kimoja kwamba umeweza kutoa ngoma ile ya Kubali. Unajisikiaje kila unapoachia ngoma bado mashabiki wanaishi kwenye Kubali?
Sio kweli, kwa sababu nikitoaga ngoma watu hata nikiombaga clip hawanitumii clip za Kubali. Sijapokea clip ya Kubali yoyote hapa soon hapa.
Ni ile tu ukiwa stejini watu wanashangilia Kubali sana. Ni nyimbo ambayo imenitoa, ni nyimbo ambayo jamii inajua imenitoa from zero to hero. Kwa hiyo lazima waipende sana hiyo nyimbo. Imejitegemea sana ile nyimbo, haikusapotiwa na mtu. Mimi sikusapotiwa na mtu yoyote kama unavyoona mpaka nyimbo ilivyo hit nini ndo. Yeah.
Kwa sasa tufahamu Lody Music, umeweza kuzungumza kwamba Kubali wakati unaachia ulikuwa haupo katika management yote, si ndio? Kwa sasa upo katika management ama iko vipi kwa upande wako?
Mimi niko na wale watu wangu wale. Niko nao wale wale watu wangu ambao nilikuwa nao kabla sijatoboa ile, kabla sijaanza kujulikana. Ndo niko nao mpaka leo na ndo nimekuja nao yani. Yaani mimi ndo niko nao yani. Hao watu wangu najua vitu gani tunafanya, najua wapi tunapoelekea. Yeah.
Asante sana bosi wangu for your time, chochote labda bosi wangu.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Kazi inatoka soon hapa, watu wanaomba collaboration, collaboration inatoka sasa soon tu. Respect sana kwa mashabiki zangu, asante sana.
Tutarajie kumuona Konde Boy ndani?
It's too early, bado sana sasa hivi.
Shukrani sana.